Songwe. Juzi wamesaini mkataba wa kujenga njia ya mchepuko inaitwa bypass kilomita 48 kutoka Itewe hadi Songwe viwandani. Juzi wamesaini mkataba. Zinajengwa nyumba, zinajengwa barabara kilomita 23. Barabara hizo moja inakwenda Iziwa yenye taa, moja inakwenda Iziwa inaanzia shule ya msingi Bata, moja inakwenda Itende inapita Karobe na maji machafu, moja inajengwa Mapelele inapita Ikoroti Mioto sekondari hadi Machinjioni, moja inajengwa Juhudi inaanzia Kilamoteli kilabu cha Vampanji Kagera inakutana ya Mapelele, moja inajengwa stendi ya Dar es Salaam pale Uyole hadi shule ya msingi Tambukareli, moja inajengwa kwenu hapa kwenye kona hapa inapita kanisa la Lutheran inakwenda kwa Malalika inakutana na barabara kutoka stendi kuu. Moja inajengwa kutoka Kihumbe inapita Muungano shule ya msingi St Francis hadi barabara Benki Kuu. Moja inajengwa kutoka Samora sekondari inakwenda Pambogo hadi kona ya Memba kule Mwakibete kwangu.
Umefika mzee. Heshima, heshima.
Sasa wanataka nini? Moja inajengwa Mabanzini shule ya sekondari Uwata shule ya sekondari Mwakibete hadi Ivumwe sekondari. Mnataka nini?
Nani kama mama? Nani kama mama?
Eh? Ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi, ndio kazi ambayo Samia anahimiza, ndio kazi ya Dr. Tulia, ndio kazi ya madiwani wenu, ndio kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mbali na hivyo, inaenda kutatua mifereji ya maji Nzovwe, Iyela, Sinde, Ilemi na Isyesye kule kwa ndugu zetu. Lakini naenda kujenga masoko mawili mapya ya kisasa likiwemo soko la Soko Matora na Soweto. Ndio kazi inafanya Chama cha Mapinduzi, ndio kazi ya CCM, ndio kazi ya Mama Samia, ndio kazi ya Dr. Tulia, ndio kazi ya madiwani akiwemo Maulidi Jemedari diwani wenu. Wanaleta porojo, wanaleta porojo. Watu wache kwanza tufanye kazi ya wananchi. Watu wache kwanza tufanye kazi ya wananchi. Wakiacha Chama cha Mapinduzi kifanye kazi ya wananchi. Leo mama ametangaza bajeti ya barabara nchi nzima kilomita 20,000 za lami. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wana si wanakuja na machozi ya huruma. Sugu, uliaminiwa miaka 10, ulifeli. Ulichofanikiwa ni kujiimarisha kimaisha wewe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hatuwezi leo wana Mbeya tukawa tunasikiliza vioja kwa watu ambao hawana malengo na sisi mema. Tumehangaika Mwasanga kule Tembela, watu walikufa 2018 kama sio 19, lakini ilitokana na madaraja ambayo yalikuwa yanajengwa jimbo hili ikiwa chini ya Chadema. Mara kwanza tulijenga daraja la milioni 67 likaondoka, bahati mbaya, bahati nzuri alikuondoka na watu. Mara ya pili tumetoa milioni 87. Mimi si nilikuwa diwani, ndio likaondoka na ndugu zetu watano. Lakini mlipoamua kuipa CCM na mbunge Tulia jimbo hili, zimepelekwa pale bilioni 1.4, milioni 1,400. Limejengwa daraja lilo tafikiri ni London, kama flyover ya Dar es Salaam pale Ubungo.
800. Ukitoka leo soko Matola hadi unafika Mwasanga ugusi vumbi. Hii ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndio kazi ya Mama Samia. Hii ndio kazi ya Dr. Tulia. Hii ndio kazi ya wasaidizi wa Dr. Tulia, waheshimiwa madiwani, akiwemo diwani wenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo hii kuna shule mpya 4 zinajengwa za msingi mpya. Ukiacha ziongezwa madarasa, iko Lioto, iko Msongo Juu, iko Bomba Mbili Mwakibete. Tunataka nini? Tunataka nini Mbeya? Tunataka nini Watanzania? Mnataka nini Majengo? Chama cha Mapinduzi hakiko kwa sababu ya ruzuku. Chama cha Mapinduzi kiko kwa sababu ya maendeleo ya Watanzania. Ndio maana tumesimama imara. Niwaombe sana wenzetu hao wapinzani wamalize migogoro yao, watuache sisi tufanye kazi ya wananchi.
CCM ibarikiwe.
Haiwezekani kila siku wanalia mataka kura za huruma au muhurumiwe. Hakuna hapa, fanya kazi. Na Biblia imeandika asiyefanya kazi na asile. Nyie mlipewa jimbo, mlipewa kata, zingine hamkufanya lolote. Mimi nimekaa Mwakibete miaka 10 nikiwa diwani. Kituo cha afya nilikuwa naota, shule ya msingi mpya nilikuwa naota, umeme na maji nilikuwa naota. Lakini mliporuhusu CCM iongoze jimbo hili, kule naishi kama niko New York.
Sana baba, usiongee sana baba.
Haya yote yamefanyika kwa sababu mlichagua chama chenye dhamira njema ya kuwaletea maendeleo. Na niwaase sana vijana wangu, niwaache sana vijana wangu, acheni siasa za mkumbo. Maendeleo yatabaki kwenu, ndio mtaendelea kuwa na vizazi vyenu, kwa maana mtazaa watoto. Hospitali ikijengwa ni kwa ajili yenu, barabara ni kwa ajili yenu, shule ni kwa ajili yenu. Tuache siasa za oyaoya za ushabiki, hazifikishi popote. Mimi nilianza siasa nikiwa kijana sana, nikiwa Chadema.
Safi.
Lakini nikisema nimeingia gerezani mara 17, kwa maisha yangu mengi yamekuwa ya shida.
Selo blaza. Selo umeingia.
Hey.
Diwani wa wapi huyu?
Umeelewana? Kile chama tuwaachie wanaoweza kuhimili uongo.
Ndio.
Kwa sababu bila uongo kule huwezi kudumu. Wanasema wewe ni mtu mzima sana ukustahili kuhama. Kwa hiyo utu uzima ndio nimetambua mengi na mabaya. Kwa nini niendelee kuwa na mabaya umri ambao namtafuta Mungu? Nitafuta pepo mama. Sasa niendelee kuwa na madhambi, nani anapenda kwenda motoni? Niwaase sana vijana, muache siasa za mkumbo. Wanasema tukaandamane, kataa. Sugu na watoto, China na watoto, yoyote walioko Chadema na watoto, waambie tuone kwanza watoto wenu pale. Wawe mbele pale. Kwa sababu maandamano yote yamefanyika Tanzania, mimi nilikuwepo na nilikuwa naongoza. Sikuona watoto wa viongozi wa Chadema.
Bora maisha ya jela kuliko maandamano.
CCM oye. Wanapinga kila kitu, kila kitu. Atakuja diwani yule pale na anakuja, anajua sana watu. Leo anatuambia mambo gani? Kila kukicha CCM mbaya, CCM mbaya. Hata amani mlionayo. Hata amani. CCM inafanya maendeleo, haichagui mwananchi anayetembea pale. Uwe mtoto wa Chadema, wa Kafu, wa nani, unahudumia.
Ndio.
Mimi niombe sana.
Ndugu zetu hao waache kusakama watu binafsi, waache kuisakama CCM, wakosoe kwa data, wakosoe kwa namba, wakosoe kwa ushahidi. Sio anaibuka tu, sio anaibuka tu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wasikosoe kwa data, waje hapa hawaambie
Kazi endelee.
CCM imefanya hiki na sisi imetufanyia haya. Chama cha wapiga dili hiki,
Oh! Wamechongo wale.
wapiga dili. Mimi nilikuwa kiongozi, nimesema sio siku yangu ya kusema vyeo vyangu. Mnapata ruzuku milioni 600 kwa mwezi, mnashinda hata kununua kanyumba kauani.
Hawezi. Walikuwa wa mchongo wale.
Mnapanga miaka 5 wamechukua bilioni 36. Hapa Mbeya mjini kulikuwa na madiwani, 35 bado wamepanga Ilolo.
Mama, maji yanakuja.
Mbunge na madiwani 35 bado wamepanga Ilolo. Mfano alikuwa hapa, tulikuwa naye diwani wa Simba. Tunachangishwa fedha kila siku ofisi ya chama.
Ya mkoa hiyo.
Wale sema CCM leo kama hamwezi kusimamia kidogo mnachokusanya, cha wengi mtakusanya. Cha wengi mnaweza?
Hawawezi.
Kama mnashinda kukaa wenyewe ofisini, wananchi si mtawauza?
Ni kweli umetuuza mara ngapi? Tumewakataa sasa hivi.
Wanalalamika.
Tuko na Jaguar Power. Diwani Jaguar Power.
Niwaombe sana.
Wapi Isa Kibisi?
Wabaki na maneno, mabaki na matatizo yao. Sisi hatukuwapa matatizo yao. Wamalize matatizo yao kwanza, ndio waiguse CCM, waaguse viongozi wetu Dr. Tulia, Mheshimiwa Samia na Mheshimiwa Maulidi. Sugu niwaambie,
Haipigwi hiyo sheria.
Tulikuwa na misiba mingi huku akiwa mbunge miaka 10.
Wewe blaza, hebu kwanza nikwambie kitu.
Ukimwambia kuna misiba anasema kakomaeni makamanda.
Anatupenda sisi.
Kakomaeni makamanda. Leo Tulia mnamuona kila msiba, hachagui wa mkubwa wa mdogo. Kama hayupo yeye, vijana wako wamefika. Sugu alikuwa mbunge jimbo hili miaka 10, anashinda Dodoma na Dar es Salaam.
Wote anakuja kwa
Leo Tulia akimaliza jimbo, akimaliza bunge lake, unasikia king'ora. Tena hajifichi kwa sababu ana king'ora. Karudi jimboni kwake. Lakini ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Pemba mpaka Mpanda.
Sugu wa mchongo yule. Wewe Tulia na mkubali wewe. Anazika wote huko.
Yeye hakuna mtu. Kila saa yuko bize.
Kapata mjengo.
Leo anapiga na oh, Tulia CCM. CCM wameteta viongozi wenye maadili wanaojali watu wao. Ndio maana Tulia pamoja na cheo chake kikubwa cha uspika anarudi kwa wananchi wake, kwa sababu chama kinamuita.
Tulia barikiwe. Tulia barikiwe.
Jemedari Maulidi ana shughuli zake mjini, lakini muda mwingi utamkuta kwenye kata yake, kwa sababu chama chake CCM kinatoa watu waadilifu wenye kujali walikotoka. Katika maisha ujanja ujanja hatuwezi kufika hivyo. Msirubuniwe, msirudie kuamini wale. Sitaki kusema neno gumu, lakini hawaaminiki. Kama kidogo wanachopewa hawaaminiani, je, mkiwapa nyinyi nchi nzima, mkiwapa jimbo, mkiwapa kata?
Atatuua wewe. Itakuwa Somalia hiyo.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!